Wapo against na kocha, wanaamini kwamba game plan dhidi ya Simba huwa haiendi sawa. Kwanza upo kwenye hilo boti?
Binafsi sipo kwenye hilo boti.
Haupo kwenye hilo boti.
Unajua kocha Pedro anaweza akawa anakosea, lakini kukosea kwake siwezi nikasema anakosea katika 100% nikampa hata 50% kwenda juu.
50.
Kocha anaweza akawa anakosea kwa asilimia labda 20, 15, kwa sababu mwisho wa siku kocha naye ni binadamu na kocha ana mifumo yake na falsafa zake, na wote tunafahamu makocha wa Kireno wanavyokuwa. Ni makocha ambao wanawaza zaidi katika kuzuia kuliko kushambulia. Kwa hiyo kwangu mimi Pedro anaweza akawa kweli ana shida, lakini sio shida kama watu wanavyojaribu kumtupia lawama, kwa sababu situation alizozifanya pia, mchezo wa Simba ulivyokuwa unaenda na anavyokuwa anaenda kwenye mechi kubwa. Watu wengi wanasema ni kocha ambaye anaenda kwa kudefend, lakini ni kocha ambaye kwanza ni kocha ambaye anacheza na kesho kutwa itakuwaje.
Itakuwaje? Yes.
Kwa mfano kwenye mchezo wa juzi angeweza kuriski kumwacha mtu kama Yao Kouassi ambaye alikuwa ana match fitness vizuri, mtu kama Pacome kwenye mchezo ule tayari alikuwa amechoka. Nadhani sisi kabla ya kwanza kukubali kwamba kocha anakosea, inapaswa tuanze kufikiria kwamba kuna namna Yanga tuliteleza kidogo katika usajili wa dirisha hili, kwa sababu angalia hata substitution anazofanya kocha, anatoka mchezaji Pacome Zouzoua, anaingia mchezaji gani?
Anazozifanya mwalimu. Ndio itafikia kwamba ili
Sasa ndo hapo muda huo utaanza kumlaumu sasa kocha. Sasa Pacome atacheza dakika zote 120.
hapana.
Kuna wachezaji wengine wanahitaji kucheza, lakini angalia kwa mfano kwa watu wa Simba. Simba sabu yao wanafanya, anatoka Elie Mpanzu Kibisawala anaingia Luemba.
Luemba ino.
Angalia wakati Pacome Zouzoua anatoka anaingia nani? Kwa sababu sometimes unaweza ukabaki ukawa unalia na kocha, lakini ikawa kikosi kile cha Yanga kwa yani kikosi kimekosa ule upana wake. Kwa mfano mtu injury kama ya Clement Mzize ni mchezaji muhimu kwenye kikosi. Kwa anapoumia ujue ufinyu wa kikosi cha kwanza unazidi kuwa mdogo.
Amekosa replacement hadi sasa hizi sasa.
Njoo kwa mtu kama Dickson Job. Anapoumia Dickson Job tayari kikosi kinakuwa finyu. Ziko dabi karibu 2-3 tunaona Dickson Job asipo assist anapiga pre assist tokea hizi za kina Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo kuwakosa tu wachezaji wawili watatu wa kikosi cha kwanza unamnyima kocha uwanda wa kuwa na first 11 nzuri.
Kwa hiyo mna kikosi
Kwa kwangu mimi Pedro naweza nikamlaumu kwa asilimia 15 katika 100, lakini changamoto nyingine ndogo ndogo zipo, kwa sababu kazi ya kwanza ya kocha wa mpira wa miguu ni kutransform team kutoka nyuma kwenda mpaka kwenye lango la mpinzani wako, kitu ambacho kwenye mechi ya Simba kipindi cha kwanza tumefika kwenye lango la Simba zaidi ya mara tatu mara nne.
katika 100. Yes.
Sasa issue ya Dube unapiga vipi mpira uingie golini, Depo unapiga vipi mpira uingie golini, Okelo unaona vipi pasi ya jicho lako la kuwa vipi kupeleka pasi kwa Dube akafunge.
Au Mudathir
Hiyo it become discussion kwa wachezaji tena sio kocha. Kitu ambacho naona Pedro amefaulu. Pedro angekuwa labda anacheza kama Diego Simeone kwenye mechi ambazo Diego tunajua anaenda kukaba. Yaani unaona tu kule mbele amesimama mshambuliaji peke yake, huku nyuma wote kuanzia viungo wa kushambulia, wakabaji wote wako kwenye upande wa zoni yao. Ningelaumu. Lakini Pedro ameitoa Yanga nyuma, unaona kabisa Yanga inafika kwenye box la Simba, kwenye box la Azam, ni wachezaji wenyewe individual mistakes zenyewe wanakosa. Kwa hiyo mimi siwezi kumlaumu kocha 100%. Hata kama kocha itafika sehemu anakosea kwa asilimia 50, bado mimi sitakuwa mtu wa kwanza au nitakuwa mtu wa mwisho kuamini kama kocha wa Yanga sasa hizi anapaswa kufukuzwa.
ku blame ndio changamoto.
Unapomfukuza kocha wa Yanga sasa hizi, anakuja kocha mwingine na mifumo yake mingine, inahitaji akae aadapti mazingira, aone nini kinaenda kutokea.
Games zimesalia chache.
Sasa mechi zinazidi kuchezeka. Kocha anavyozidi kupata muda, utajikuta tu umemleta kocha mwingine, umemsui out kocha mwingine. Kwa hiyo kwangu mimi nitakuwa mtu wa mwisho kumlalamikia kocha Pedro
Kwa hivyo haya matokeo kuna namna yote anaweza kama ongeza pressure. Ninyi mashabiki ukimwangalia kocha the way anavyoshambuliwa nini, mpinzani Simba anaonekana amegain confidence. Kwa namna yote mnaamini kwamba kuna pressure yote?
kuelekea dabi ya Kariakoo. Binafsi kwetu sisi mashabiki na timu nzima, sidhani kama kuna pressure yoyote. Yaani kwenye timu ambayo tumeifunga karibu kwenye mechi 7 hivi, tumefunga karibu mechi 6, kwa sababu wametufunga mechi moja tuwe na pressure. Ni kitu cha kawaida. Wao wenzetu bahati ilikuwa upande wao katika kombe la Muungano. Ndio umeona tumeenda ngadu ngadu 90, tukaenda extra time karibu zilikuwa zinamalizika, wenzetu wakapata faida ya kosa moja limetokea, wakapewa mkwaju wa penalty, wakafunga, wakachukua kombe la Muungano.
90.
Kwa hiyo ya Muungano haiwezi akatutia pressure huku Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwenye show za Zanzibar tumemalizana. Wao wana Muungano, sisi tuna Mapinduzi. Wao wamechukulia Unguja, sisi tumechukulia Pemba. Sasa zinabaki show za wanaume.
Tanzania bara. Je, hawa wataweza kuchukua yaliyo sawa? Kwa sababu ngao ya jamii tushapita nayo na tumewafunga wao wao.
Yes.
Sasa iliyobaki FA na iliyobaki kwenye ligi tunakuja kuangalia nani ni mbabe, lakini kusema kuna pressure yote kwa sababu Simba ametufunga juzi kwenye goli la penalty ni uongo. Nimeona wachambuzi wameanza maneno mengi. Uwanja wa Isamuhyo unambeba Simba, hajawahi kufungwa. Simba akienda pale lazima apate goli. Yanga hajawahi kushinda pale, lakini Yanga hatujawahi kuruhusu goli. Kwa mfano kwenye mchezo wa juzi Simba amepata ushindi kwa goli la penalty, na wakumbusha Simba hawajawahi kufunga penalty basi Isamuhyo. Kwa hiyo mkienda na hizi rekodi mnadanganya. Na niwakumbushe cha mwisho hichi. Niwakumbushe wachezaji wa Simba au Simba wamewaambia wachezaji wao lile kombe la Muungano ni kubwa. Sababu jana nimejaribu kupita kwenye peji ya Simba, unaweza ukasema ni ligi ya Tanzania bara.
The way walipoposti nini?
Kombe limechukuliwa. Yaani mchezaji kapewa special pick, wengine mpaka wanalala wanaamka na makombe.
Special si utani.
Sio utani wa design ile.
Umeshinda taji mbele ya nani?
Sio umeshinda taji, umeshinda taji gani? Yaani serious, Muungano Cup mnafanya paredi. Muungano Cup wachezaji, kwanza mimi nahisi wachezaji wa kimataifa hawakuambiwa ile ni tournament tu ya Muungano.
Muungano.
Waliambiwa ni mashindano serious ambayo wakishinda wao ni prestigious. Kwa sababu nimepita kwenye peji zao mmoja mmoja.
The way walipoposti.
Caption zao. Picha walizopigwa na ile kombe la Muungano. Wakati Yanga sisi tunachukua Mapinduzi, Muungano, Ngao ya Jamii, kuna wachezaji hata they don't care, hawataki hata kupiga picha na makombe madogo madogo.
Umepitia kwa Chama. Madogo madogo.
Wanasubiri ligi kuu, wanapiga nalo picha, wanafanya nalo paredi.
Kevo, Kevo, Kevo. Sio kwamba umekosa taji ndio maana unaongea hivi.
Wala siongee kwa sababu nina hasira.
Maana Chama kuna sema amewauliza bwana kama caption wekeni ninyi kwenye zile caption ilizowekwa ulipitie.
Asa Chama sio mshamba wa kombe la Muungano.
Kombe la Muungano.
Ameshinda la season na Young Africans.
Afrika, yeah.
Sio mshamba. Mimi nawaongelea hawa kwa sababu mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala kwa status yake akupaswa kuliapproach lile kombe.
Akina Enes Taura, akina Mpanzu. Chama kashinda mara tatu mfululizo.
Yani akupaswa kuliapproach lile kombe la Muungano kwa namna ile. Sababu yuko Simba tokea msimu ulioisha.
Okay, tumalize. Ni unbeaten ninyi pamoja na Azam. Unaona hii unbeaten inaelekea hivi hivi mpaka mwisho wa msimu, mpaka mnakuwa mabingwa. Kwa kuanza mechi ya kesho kutwa.
Azam hawezi mechi ya kesho kutwa Young Africans tunashinda.
Mnashinda.
Mwanaume haanguki mara mbili.
Acha bwana.
Anaanguka mara moja, ananyanyuka, anajikung'uta, anaenda mbele. Tunawafunga maskani kwao pale pale, gito kwao pale pale ambapo wanaamini sisi Yanga tuweze tukashinda. Kuhusu hiyo unbeaten sasa ya Yanga na Azam, sisi tunaweza tukapindua rekodi ya unbeaten 50, tukaenda 51, 52 kama tulioipiga ile 49.
50.
Hawa Azam FC hawezi wakakwepa unbeaten kwa sababu sisi Yanga tuna mpango wa kupoteza mchezo wowote mzunguko wa pili. Kitu ambacho tunaenda kukutana nao mbele. Kwa hiyo hiyo unbeaten yao itafika tu sehemu itakoma kwa sababu mbele kuna Yanga.
Sawa, dakika za nyongeza of course zinafuata hapa. Kevo amemsikia bwana shabiki wa Yanga, naamini kabisa mnyama anakwenda kupasuka tarehe 3. Unaungana naye ama inakuwaje? Usiondoke hapa, narejea dakika chache zinazofuata. Hivi Kevo, michezo ni burudani tu ama tunaweza sema kwamba ni njia ya maendeleo kwa taifa?
Michezo ni burudani na michezo ni ajira. Kwa sababu michezo kuanzia anayedili naye ofisini, kuanzia anayedili sijui na mchezaji, anayedili sijui na timu, kuanzia wa viongozi wa kwenye timu, wa shirikisho, wa bodi ya ligi, ni ajira.
Ni ajira. Bodi ya ligi, yes.
Mtu anaamka anaenda kwenye ofisi zake, ni sio wa bodi ya ligi. Shabiki anaamka, influencer anaenda kwenye timu, anajua nikienda pale kwenye timu nina jina, nauza jezi. Mchezaji anajua kabisa mimi sasa hizi ni mchezaji, ninacheza Yanga, brand kubwa. Wako wafanya biashara wakubwa watakuja kumpa brand ambassador. Kwa hiyo mpira ukiutoa tu kwa kwenye burudani, kwenye mpira uwe wa Tanzania na duniani kote.
Na duniani kote.
Sasa hizi mpira ni fursa na ni ajira.